Mamlaka ya Mapato Zanzibar imeendesha mafunzo ya marekebisho ya sheria za kodi kwa mwaka wa fedha 2024-2025 kwa upande wa kisiwani Pemba, ambapo mikoa yote miwili ya kisiwa cha Pemba, yani mkoa wa Kusini Pemba pamoja na mkoa wa Kaskazini Pemba, imeweza kufanywa mafunzo hayo kwa wafanyabiashara wa mikoa hiyo pamoja na waandishi wa habari wa kisiwani Pemba. Wakati wa mafunzo ya marekebisho hayo ya sheria za kodi, alipopata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa upande wa Pemba, yeye amewataka waandishi wa habari kuwa sauti moja ili kuhakikisha kwamba mafunzo hayo ya marekebisho ya sheria za kodi yanafika kwa wananchi, pamoja na kuelezea wananchi umuhimu wa marekebisho hayo ya sheria za kodi. Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara pamoja na waandishi wa habari ambao wamepatiwa mafunzo hayo walikuwa wana haya ya kusema, huku wengine wakiwahamasisha wafanyabiashara wenzao kuhakikisha kwamba wanalipa kodi kwa hiari.
Leo nimefurahia sana mafundisho ya ZRA, lakini pia nimeyapokea kwa uzuri kwa sababu mimi ni mfanyabiashara, ninahusika na mambo ya utalii, hivyo nimejua ni kwa namna gani ninapaswa kulipa kodi bila ya kunyonywa, na ninashauri wengine wahudhurie, wajifunze ni namna gani wanaweza wakalipa kodi zao vizuri, wasinung'unike, wasilalamike.
Kwa kweli nimepokea vizuri kama mwandishi wa habari na naamini kwamba mafunzo haya yatanijenga zaidi katika kazi zangu ninazofanya za kila siku za uandishi wa habari, na naamini kwamba nitapata uelewa zaidi wa kuandika habari mbalimbali ikiwemo makala, chambuzi na taarifa nyingine zinazohusiana na marekebisho ya sheria.
Mafunzo tumeyapokea na ni kitu kizuri, na labda kwa maoni yangu niseme tu kwamba shida iliyopo ni elimu. Sasa kadiri elimu inavyotolewa kwa walipa kodi, basi suala la kodi litakuwa rahisi na kodi itakusanywa kwa wingi zaidi na walipa kodi watalipa kodi vizuri zaidi. Yule mlipa kodi akishaelewa kwamba mimi jukumu langu ni la kulipa kodi na natakiwa nilipe kodi na kodi ina faida moja, mbili, tatu. Sasa mlipa kodi atalipa kodi kwa hiari yake, kwa ridhaa yake, kwa uhuru wake, kwa furaha yake. Tukifikia hapo, tutakusanya kodi kubwa zaidi, tutaondoa hii gap baina ya wasimamizi wa kodi au walipishaji kodi na walipaji kodi, na hapo tutakuwa tumefikia lengo.
Kutoka hapa katika ukumbi wa Zuberi Maulidi Ali katika ofisi hizi za Baraza la Wawakilishi kisiwani Pemba, mimi naitwa Yahya Said Saleh kutoka kitengo cha habari, uhusiano na huduma kwa walipa kodi. Tulipe kodi kwa maendeleo ya Zanzibar.
Kodi, tulipe kodi kwa maendeleo Zanzibar.